Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mchezo umemalizika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hakuna timu ambayo imefanikiwa kupata bao, si Simba wala TP Mazembe. Niko na Tobias Sebastian kwa ajili ya kuletea tathmini ya mchezo huu. Tobi, tunaona Simba wamepoteza nafasi kadhaa, alikadhalika TP Mazembe. Pengine tatizo hasa lilikuwa nini katika mchezo huu?
Kwanza tuanzie hapo hapo ambako umesema Simba wamepoteza nafasi kadhaa. Ni kweli kabisa kuna mchezo wa leo binafsi nafasi ambazo niliziona zilikuwa za wazi ni nafasi tatu ambazo ni nafasi nne. Katika hizo nafasi nne Simba walipata tatu, TP Mazembe walipata moja. TP Mazembe walipata nafasi dakika kwanza, dakika ya 4 ya mchezo. Striker wao yule baada ya kutaka kumpigia chenga Ishmanula lakini akajidondosha. Ikawa mwamuzi akaja akampa adhabu, lakini tangu hapo sidhani kama kulikuwa na nafasi ambayo unaweza ukasema ni clear zaidi, labda ile dakika ya mwisho kabisa alienda kugonga mwamba, lakini Simba walitengeneza nafasi za wazi zaidi. Ya kwanza ni ile ambayo alikutana nayo John Bocco, hii alikutana nayo John Bocco one against one pamoja na kipa, golikipa akaicheza. Nafasi nyingine ambayo alikutana nayo Simba ni ile ya Meddie Kagere ambayo aliruka tiktaka. Ukiondoa hiyo, nafasi nyingine ambayo ilibakia ni nafasi ya penalti ambayo John Bocco leo anaweza akasema kwa mimi tangu namjua kwa mara ya kwanza anakosa mkwaju wa penalti. Lakini Bocco anaweza kusema kwake ni kama bahati mbaya kwa sababu kwenye ligi ya mabingwa amefunga magoli matatu. Magoli mawili alifunga dhidi ya Mbabane, na katika magoli mawili moja ilikuwa pasa Nicolas Giani akafunga, ingine ni penalti baada ya Emmanuel Okwi kuchezewa rafu. Lakini goli lingine la tatu alilifunga kwenye mchezo dhidi ya Nkana, mchezo wa kwanza kule Zambia, kwa mkwaju wa penalti Simba akipoteza 2-1. So far kupoteza kwenye mchezo wa leo, kwa maana Bocco kupoteza penalti kwenye mchezo wa leo, naweza kusema ni bahati mbaya kwake, lakini pia ni kitu cha kujifunza. Unapocheza michezo mikubwa, mashindano makubwa kama haya, unapopata nafasi kama hizi, sio nafasi za kuzichezea, ni nafasi za kuweza kuzitumia. Kwa kitendo cha Simba kukosa nafasi leo 3 mpaka 4 ambazo walikuwa na uwezo wa kutengeneza idadi kubwa ya magoli au kuweza kuzitumia kwa kufunga, ndio hiyo imechangia kuweza kuwaangusha.
Tuangalie kwenye kikosi cha Simba kulikuwa mabadiliko hasa katika eneo la ushambuliaji. Tulizoea kuona akicheza Meddie Kagere, Emmanuel Okwi pamoja na John Bocco, lakini kwenye mchezo huu tunaona kidogo mwalimu akaamua kumwanzisha Haruna Niyonzima na Emmanuel Okwi hakuanza. Performance ya Niyonzima kuanza, kutokuwepo kwa Okwi ndani ya kipindi cha kwanza, Simba ulitazamaje?
Binafsi Haruna mwanzoni mwa msimu ligi ilivyokuwa inachanganya kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, alionekana mchezaji wa kawaida, lakini Haruna alichomfanya vile, alikuwa majeruhi, alikosa pre-season ya Simba ambao alienda kule Uturuki, lakini baada ya kurudi taratibu, mchezo ambao ulimpa starting point kwake ni mchezo wa marudiano, mchezo wa Al Ahly, pia mchezo wa AS Vita. Performance ambayo alionyesha kwenye mchezo wa AS Vita mpaka kupata ushindi Simba magoli 2-1, ndio pale ilimuaminisha kwamba mwalimu huyu ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea na kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Tumemwona kwenye mchezo ambao Morogoro alianza kwenye kikosi cha kwanza na pia goli ambalo alifunga John Bocco alihusika, maana pasi yake ndio Meddie Kagere ndio kuchezewa rafu, na katikati hapo amekuwa ameonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo mwalimu alishawishika kuwa na Niyonzima ambaye alikuwa naye tangu timu imecheza mchezo wa mwisho hapa dhidi ya AS Vita. Akaachana na Okwi ambaye tangu amecheza mchezo na AS Vita hakuwa na timu. Alijiunga na timu baada ya Simba kucheza mechi na Mbao, baada kama siku 5-6 kuja kucheza mechi ya leo. Kwa hiyo aliamini Niyonzima kwa sababu yupo na timu, amefanya mazoezi muda mrefu na timu, ana kiwango kizuri, ni muanzishe. Lakini faida na kuwa na viungo wawili, mbunifu Clatous Chama pamoja na Haruna Niyonzima, ambao licha Niyonzima kutokuwa na uwezo mzuri wa kufunga, lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga. Hilo tumeliona kuna mchezo ambao na pia tuliona kuna mchezo wa AS Vita na michezo mingine pia. Lakini Chama ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga na pia ana uwezo mwenyewe kufunga, kwa sababu mpaka sasa ameshafunga magoli 5 kwenye michuano hii. Kwa hiyo mwalimu aliamini kwamba watu hao wawili wanaweza ka-offer hivyo vitu viwili. Lakini baadaye kwenye benchi unakuwa na plan B ya Emmanuel Okwi ambaye atakuja kubadili mchezo, kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kuingia huku kupita kwenye flanks kusababisha penalti na mwenyewe kufunga, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshafunga magoli mawili kwenye mashindano haya. Kwa binafsi nafikiri mwalimu alikuwa na chaguo zuri kumwanzisha Niyonzima ambaye kwa sasa hivi amekuwa kiwango kizuri, na hata kuna mchezo wa leo kwangu binafsi ni moja ya wachezaji ambaye wameonyesha mchezo mzuri, ingawa Simba wameshindwa kupata nafasi ya kuweza kutumia kwa maana nafasi ya kufunga.
Kuna mistake ambayo ilifanywa na Pascal Wawa kabla ya kupata majeraha na Simba alikuwa katika mazingira mabaya ya kufungwa mwanzoni mwa kipindi cha kwanza, tukaona kaingia Juuko. Combination ya Juuko na Erasto umeitazamaje?
Juuko ni mchezaji daraja la juu Elia. Hakuna mtu asiyejua uwezo wa Juuko. Ukitaja timu ya taifa Uganda, masenta beki ambao wanacheza kati, uachi kumtaja Juuko Murshid, na amezilisha kwa mchezo leo na amecheza michezo mingi mikubwa ya Simba ambayo inataka jihadi, inataka mabeki na akili aina yake. Ametoka mtu kama Pascal Wawa, Ungekuwa na beki ambaye sio daraja la Pasco, sio daraja la Juku, Simba ungekuwa na wasiwasi kwenye mchezo huu. Lakini ameingia Juku, tangu ameingia sidhani kama kuna makosa ambayo yalifanyika ambayo unaweza kusema ili kutokana na kosa la beki wakati. Juku amecheza vizuri kana kwamba Pasco Wawa bado yuko uwanjani. Lakini kitu ambacho alichokikosa, Wawa ni mzoefu kama Juku, amecheza mechi ngumu kama Juku, lakini Wawa ana kitu kimoja na kiofu. Wawa ni mzuri kwenye kushambulia, kwa maana kwamba kupiga mipira mirefu. Wawa wana uwezo wa kutoa mpira hapa, kuhamisha kwa Shabalala, kuhamisha kwa Zana Kulibali. Nafikiri Simba ndio hicho alikikosa, lakini kwenye kuzuia Juku alifanya kabisa Wawa asaulike kwenye mchezo wa leo.
Kwa uchache Tobi, tumalizie nafasi ya Simba ikoje kuelekea katika mchezo wa marudiano baada ya suluhu?
Nafasi ni ngumu. Lubumbashi, Simba wana wakati mgumu sana. Mwaka 2011 hapa Simba alifungwa magoli 3-2. Wakaenda kule wakapoteza 3-1. Kwa kikosi cha Simba jinsi kilivyo, naona faida ambayo wao wameipata ni kutoka kuna mchezo leo akiwa na clean sheet, kwa maana ya kwamba bila kuruhusu goli. Kwa sababu ukiangalia msimu uliopita katika kombe la shirikisho Simba walitolewa kwenye hatua ya pili dhidi ya Al Masry. Mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam uliisha sare ya 2-2, wakaenda kule Misri wakatoka sare ya bila kufungana, Simba akaondolewa. Kwa nafikiri faida hiyo Simba ndio inaweza wao ikawasaidia kwenye mchezo wa marudiano. Lakini kwa Mazembe mpaka sasa hivi mchezo wa nyumbani kwa Mazembe Lubumbashi, nawapa nafasi sana Mazembe kutokana na performance ambayo wameweza kuionyesha leo. Simba katika uwanja huu wa Taifa, mechi zote za kimataifa wameweza kufunga bao hapa, lakini Mazembe peke yao msimu huu ndio wameweza kuwazuia Simba asifunge bao katika uwanja huu. Na unaona kiasi gani kocha Mazembe kina wachezaji wa daraja juu, kuna wachezaji kutoka Ivory Coast, Congo, Zambia ambao ni classic player Ivory Coast ambao anacheza pia katika timu zao za taifa. Ukikompea na wachezaji wa Simba utaona wachezaji wa Mazembe wako juu na pia wana faida ya kucheza michuano hii mfululizo, mabingwa mara 5. Kwa hiyo unaona kwamba katika mchezo wa marudiano unawapa nafasi Mazembe, ingawa Simba wana faida ya clean sheet na pia wachezaji waliokuwa kwenye kikosi chao wanaweza wakajituma wakabadili matokeo walau wakapata sare. Wakipata sare ndo naiona sana, lakini sio nafasi yao kupata ushindi. Mpaka sasa Simba nawapa 30 kufuzu, Mazembe nawapa 70 kufuzu.
Na mtazamaji wa MCL Digital, una nafasi na wewe ya kutuambia unafikiri Simba wana nafasi kwenye mchezo wa marudiano Lubumbashi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante sana.
Subscribe MCL Digital.